Ibada kama hizi zinapatikana kanisa la Kituo cha Uponyaji Kalvari lililopo Makanya, kitongoji A, mkabala na mnara wa Haloteli. Njoo kuabudu katika roho na kweli na ufunguliwe katika vifungo ambavyo umefungwa. Njoo Kalvari, utaona muujiza wako. Safari hii tunapita nao. Wewe ambaye uko mbali, fuatilia ibada hizi kupitia YouTube Bishop Kamanda Stefano, nawe utapata uhondo huu bila kukosa. Usiache kusubscribe chaneli hiyo, na Mungu wa mbinguni akubariki. Fuatilia ibada hizi kwa umakini, nawe Mungu atakubariki. Haleluya.
Na nguvu za Mungu zinatembea hapa. Mungu anataka kufanya tukio kubwa katika maisha ya mtu mmoja mmoja leo. Mtumishi wa Mungu amejenga msingi mzuri sana kwa kila alichokinena katika madhabahu hii. Sasa nataka nitembee katika wingu la neema ya Yesu Kristo ambaye atatupatia wakati tunaendelea na ibada hii. Yesu Kristo ni nguvu ambayo imezidi nguvu zingine za aina zote. Na Mungu tunayemwabudu Yesu Kristo hafananishwi na Mungu wa aina yoyote ile. Kama unaandika somo, andika kufichua yaliyojificha. Kufichua yaliyojificha. Mungu leo anataka kufichua vitu ambavyo viko deep sana kwenye maisha yako. Ufalme wa Mungu haupo katika maneno. Biblia inasema kwa maana ufalme wa Mungu haupo katika maneno bali katika nguvu. Ina maana ukizungumza habari za Yesu unazungumza nguvu. Ukimzungumza Roho Mtakatifu unazungumza nguvu. Ukizungumza Mungu unazungumza nguvu. Ukizungumza wokovu unazungumza nguvu. Ina maana mtu aliyeokoka lazima awe na power, atembee na power, aishi kwa power. Kama unaamini sema amina. Naenda taratibu alafu utanielewa vizuri.
Amen.
Kwa hiyo ufalme wa Mungu upo katika nguvu. Katika vitu ambavyo mimi binafsi niko very concerned, yani naviheshimu na nimevipa kipaumbele sana, ni kwamba siwezi kutembea ama kuishi bila nguvu za Mungu.
Amen.
Ni afadhali kuondoka duniani kuliko kuishi bila nguvu za Mungu. Nitakwambia kwa sababu gani? Nitakwambia kwa sababu gani? Sasa jinsi mambo yalivyokaa, bila uwezo wa kiroho ama nguvu za Mungu, mambo yatakuendea kombo. Sasa kabla sijaendelea sana, nataka tuende kwenye Bible. Fungua kitabu cha Nyakati wa Kwanza, Nyakati wa Kwanza sura ya 21 mstari wa 18. Ndipo huyo malaika wa Bwana akamwamuru Gadi kwamba mwambie Daudi ya kuwa akwee akamwinulie Bwana madhabahu katika kiwanja cha kupulia cha Arauna Myebusi. Basi Daudi akakwea sawasawa na neno la Gadi nabii alilolinena kwa jina la Bwana. Arauna alipogeuka na kumwona yule malaika, ndipo yeye na mwanawe wanne waliokuwa pamoja naye wakajificha. Naye Arauna alikuwa akipula ngano. Kumbuka, Arauna alipoona malaika wa Mungu akajificha. Hebu sema akajificha. Rudia, sema akajificha.
Jificha.
Asante sana. Kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 2 na mstari wa 11.
Wakorinto wa pili sura ya 2 na mstari wa 11. Oh my God. Maneno hayo yanasomeka hivi: Shetani asije akapata kutushinda, kwa maana hatukosi kuzijua fikra zake. Shetani asije akapata kutushinda, kwa maana hatukosi kuzijua fikra zake. Funika hapo, alafu fungua kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 19. Luka sura ya 19 mstari kuanzia 41. Alipofika karibu aliuona mji akaulilia, akasema, laiti ungalijua hata wewe katika siku hii yapasayo amani, lakini sasa yamefichwa machoni pako. Hebu sema yamefichwa machoni pako. Rudia tena, sema yamefichwa machoni pako. Amen. Kwa kuwa siku zinakuja adui zako watakapokujengea boma likuzunguke, watakuzingira na kukuhusuru pande zote, watakuangusha chini wewe na watoto wako ndani yako, wasikuachie jiwe juu ya jiwe, kwa sababu haukutambua majira ya kujiliwa kwako. Hebu sema majira ya kujiliwa. Asante sana. Nitamalizia na 45. Akaingia hekaluni akaanza kuwatoa wale waliokuwa wakifanya biashara, akiwaambia, imeandikwa, nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala, lakini nyinyi mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi. Asante sana. Sasa unaweza kufunika Bible, halafu unipe masikio yako na hisia zako, na maandiko mengine yatakuwa yanashuka juu kwa juu. Kwa hiyo unisikilize kwa makini sana. Nimekwambia kuyafichua yale ambayo yamejificha. Mungu alivyo, kwanza Mungu wetu amejificha, haonekani na kila mmoja. Uwezo wa nguvu, uwezo wa mtu ama nguvu za adui ziko katika kujificha kwake. Nguvu ya adui yako iko katika kujificha kwake. Zaidi anapojificha ndio zaidi anapokushinda. Zaidi unavyokuwa huelewi utendaji kazi wake, ndio zaidi unavyoteseka zaidi. Kama kuna ugonjwa kwenye mwili wako na haujui unaumwa kitu gani, kile ambacho kinakusumbua hakitaacha kukusumbua kwa sababu haujatambua ugonjwa wako ni kitu gani, utumie silaha gani na nguvu gani itumike kuweza kuondoa huo ugonjwa ama hilo tatizo. Ndio maana Bible inasema kwamba hatukosi kuzijua hila zake, asije akapata kutushinda. Ina maana shetani anatumia mbinu mbadala ya nini? Ya kujificha katika kazi zake ama mambo yake, ili kwamba kupitia kujificha aendelee kutesa na kusumbua na asifanikishwe kuondolewa. Lakini Roho wa Mungu anataka kufichua. Hebu sema kufichua. Sema kufichua.
Kufichua.
Leo tutakuwa tunaachilia upako wa kufichua, kufichua mazingira ambayo yalikuwa tatanishi kwenye maisha ya mtu mmoja. Haelewi mwanzo au mwisho wa jambo, haelewi anakotoka wala anakoelekea. Kuna watu ambao uko hapa lakini maisha yako yamekaa kushoto kushoto. Ni kweli umekuwa kanisani, lakini bado kuna vitu unaona haviendi sawa, na hakuna mtu ambaye unaweza ukamwelezea akakuelewa. Nataka niseme hivi, lile tatizo ama ile shida ama ile changamoto ambayo imejificha ndani ya mtu imekaa kwenye kona mbaya ambayo hata wewe umeshindwa kutambua nini kimetokea. Mungu anasema leo atafichua katika jina la Yesu aliye hai. Nguvu za upako zitaanza kutembea. Kila giza kwenye maisha ya mtu litaanza kufichuka. Nataka nikwambie hivi, Daudi alikuwa mfalme ambaye alitoka kwenye kuchunga kondoo mpaka kuwa mfalme wa nchi. Alitoka kwenye kuwa mtoto wa kimaskini mpaka kuwa mtawala wa taifa kubwa. Kipindi fulani Daudi aligombana na Mungu wake. Mstari uliokusomea wa Nyakati wa Kwanza 21 mstari wa 18, Biblia inasema kwamba Daudi alituma mkuu wake wa majeshi anaitwa Yoabu, akahesabu majeshi.
Akiamini kwamba kupitia wingi wa majeshi yake anaweza kushinda vita. Lile jambo la kuhesabu majeshi likamkwaza sana Mungu wake. Mungu akasema nimekwazika sana. Kwa nini amekwazika? Kwa sababu Mungu haokoi kwa wingi wa majeshi. Mungu haokoi kwa wingi wa nguvu za mtu. Mungu haokoi kwa wingi wa fedha za mtu. Mungu haokoi kwa wingi wa elimu ya mtu. Mungu huwabariki watu kutokana na mapenzi yake na neema yake. Haijalishi mtu ana kibali ama hana kibali. Haijalishi mtu amesoma au hajasoma. Haijalishi mtu ana fedha au hana pesa. Haijalishi mtu ana nguvu au hana nguvu. Mungu haokoi kwa vitu. Mungu anaokoa kwa nguvu zake. Sema amina. Why? Rasoka palada. Nasikia uwezo wa Mungu ukitembea hapa, na nguvu za Mungu zitaanza kushughulika na mashetani. Kuna mapepo yamejificha ndani ya watu, yametembea nao muda mrefu. Kuna mtu ambaye ana huduma nzuri ndani yake, lakini ndani kuna roho ya mzimu ambayo inatembea na wewe, inafanya vita kinyume na maisha yako ya kazi, inafanya vita kinyume na huduma yako ya kimungu, inafanya vita kinyume na uchumi wako, inafanya vita kinyume na mapenzi yako. Ninasema hivi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, neno la Mungu linasema tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Jeshi lijapojipanga kupigana nami, moyo wangu hautaogopa, maana hapo nitatumaini Bwana. Adui zangu waliponikaribia mno nyama yangu, watesi wangu na adui zangu walijikwaa wakaanguka. Neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndio nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, ni utafakari uzuri wa Bwana, ili mradi yeye atanisitiri mkononi mwake. Haleluya! Kuna mtu mmoja ambaye Bwana ameweka nyota ya utukufu ndani yako, lakini nyota ya utukufu iliyo kwenye maisha yako, kuna vita ambayo imeinuka, kuna vita ambayo inatembea na wewe, na hiyo vita imejificha. Yaani shetani anafanya kwa mgongo wa nyuma, anapita kwenye mazingira ambayo wewe hutambui, anapita pitaje kufanya kazi. Nataka nikwambie leo kwa jina la Yesu Kristo, kila giza ambalo limejificha ndani ya mtu litaanza kuachia maisha yako, litaachia na ndoa yako, litaachia na watoto wako, litaachia na huduma yako, litaachia na uzao wako, litaachia na kazini kwako, litaachia na tumbo lako, litaachia na nyota yako, litaachia na hatima yako, litaachia na kila kitu kilichokamatwa. Biblia inasema Yesu Kristo alipotoka kwenye alikuwa anatoka, akafika mahali kwa mbali akaona mji, akaanza kulia juu ya mji wa Yerusalemu, akaambia Yerusalemu, Yerusalemu, wewe uwawae manabii wa Bwana na kulilia kwa sababu yamefichwa machoni pako. Laiti kama ungalijua ya kupasayo amani, ungetubu leo na kuacha kile unachokifanya. Biblia inasema Mungu akalia. Kumbuka, anayelia sio mtu. Yesu alikuwa akilia, maana yake ni Mungu analia. Yesu alikuwa akilia, anaona. Unajua kuna wakati unaweza muangalie mtu ukamhurumia kwa sababu haoni kilicho mbele yake. Kuna muda unaangalia mtu, kwa mfano mimi kuna wakati waga nahurumia watu sana. Unakuta mtu alikuwa na hatua nzuri sana, alikuwa na vifungo vya giza akafunguliwa, akawa anaendelea vizuri na wokovu, akakuwa vizuri, lakini kuna kakitu kanatokea, labda ana changamoto za ujana, ni binti anataka kuolewa, hapo hapo anakula kona, anaingia chaka, anaacha na kazi ya Mungu, anaacha na madhabahu, anaacha na huduma, halafu anakuwa mtu wa kawaida. Biblia inasema mtu aliyemjua Mungu halafu baadaye akakamatwa tena na mambo ya kidunia, huyo mtu hali yake huwa inakuwa mbaya, na huwa anakuwa mbaya kuliko yule ambaye haamini. Kwa nini? Kwa sababu shetani yuko kinyume na kitu kinaitwa Mungu. Kile kitendo cha wewe kuja kanisani ni kwamba umetangaza vita na yeye bila wewe kujua. Kwa Kwa hiyo yeye atafanya kila linalowezekana ahakikishe kwamba ana disappoint kila kinachoendelea kwenye maisha yako, akutoe nje ya reli, akusababishe uwe na hali ya kukata tamaa. Kama kuna watu ambao anaomba anaona kama hajasikiwa na Mungu, anafunga na kuomba, lakini bado kuna vitu havijaenda sawa, anawaza kwamba kuna nini kimetokea, anakata tamaa. Nataka niseme hivi, Mungu huwa ana majira na nyakati zake za kufanya mambo yake kutokea. Kuna wakati unaweza ukaomba kesho usijibiwe leo au usijibiwe kesho kutwa. Utaomba, utaomba, utajibiwa mwaka ujao ama wiki ijayo ama baada ya wiki moja au baada ya mwezi mmoja. Mungu ana majira yake ya kujibu maombi ya watu. Sasa we kama ni mtu wa kufosi, ndio ile unakuta uko disappointed. Mtu anakwambia mimi nimeombewa sana. Juzi nilisikia habari moja mbaya sana, nilisikitika. Habari hiyo ilirushwa kwenye vyombo vya habari. Biblia inasema hivyo. Sasa mchungaji anauaweje? Yaani mchungaji inakuweje? Yaani unapigwa lungu. Mchungaji anapigwaje lungu? Kwanza kabla hajashusha hilo lungu, kashadondoka chini. Nishawahi kuwashuhudia hapa siku moja, mke wangu huyu shahidi plani hivi. Sasa kulikuwa kuna kichaa mmoja alikuwa yuko pale kwenye mkutano anafanya furugu. Ilikuwa kama siku mkutano wa ishia kwa Jumamosi. Anafanya vurugu vibaya sana. Watu yani ile unajua upako unaenda na wingu, si unajua eh? Moyo wako jinsi ulivyo connected ndio staili hiyo hiyo Mungu anatenda kitu kwako. Kwa mfano hapa, kama roho yako iko hapa, utakapoanza operation utakuta kuna vitu Mungu anaachilia kwako, unapokea. Sasa yeye wingu limeshakaa sawa, watu wana furaha, na mimi ndo natakiwa kusimama sasa, muda umefika. Yeye anachokifanya anatota, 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 alafu na katikati anapiga sarakasi, alafu anacheka kwe kwe kwe, watu wanacheka. Sasa mimi nikasema huyu jamaa, nikamwambia maashas, na maashas wana nguvu kabisa, vijana wa kiume wenye power. Nikamwambia kamateni huyo, weka pembeni. Wakamsogeza pembeni, wanaogopa, wakamsogeza pembeni. Waliomsogeza pembeni, anatota, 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 anakuja anapiga sarakasi, kacha! Halafu anaondoka, anatembea kwa malingo, anatoka, anaenda kule pembeni. Wakijaribu kushika anapiga watu. Alimnasa kijana mmoja kofi. Yule kijana akaona, akaniambia, akaona kama nyota hivi, halafu akaenda akakaa pembeni kidogo, anaitwa Isaya. Akakaa pembeni akaachana huyo mtu. Sasa basi mimi ikabidi nikatishe ibada. Nikamwambia watu simameni, nataka nianze kufanya, sikumaliza hata kuhubiri. Nikamwambia watu simameni, watu wakasimama. Niliporudi nyumbani usiku, nikasema Bwana, agano langu na wewe ni kwamba uwezo wako uko pamoja nami. Asitokee mtu afanye kitu kitakacholeta mzaha mbele ya uwepo wako, nikiwepo mimi. Basi nikaomba nikasema, yule kijana akija leo tamuonyesha. Sasa kweli Bwana, ile siku tena, siku ya mwisho watu wamejaa kuliko mwanzo. Nikamwona yule yuko pembeni, yuko za hapa, anatota, anasubiri kuingia. Basi mimi nikasema wacha leo aone. Sasa hiyo siku ni unajua watumishi wa Bwana tunapokuja madhabahu huwa tumeshiba upako. Yaani ni kwamba siwezi kutokea hapa eti nimelala mpaka asubuhi. Ina maana hata bishop hapa usiku sio kwamba akalala mpaka asubuhi. Kakesha, anaomba, anaomba, anaomba. Hata kama unaona mtu kama kapumzika kitandani, sisi wengine tunaombaga hata bila maneno. Niko za hapa tu, rinda baba baba baba. Na nena kwa lugha rohoni. Sasa mimi usiku nimetumia muda wangu na Bwana, nikamwona yuko anatroti anataka kuja kuleta fujo kama za jana. Nikasema yule leo nitamuonyesha. Saa ile ile nasimama hivi kwa sababu jana amefanya fujo, watu amepiga wanamuogopa. Akatroti, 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 ile nimesimama tu. Anataka kuja, nikamwambia mwacheni aje. Alivyopita katikati akabinduka sarakasi pa! Yaani ile anabinuka tu alivyotua na mapepo yakalipuka pa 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 pa. Anajaribu kuinuka hawezi, anajaribu kuinuka hawezi. Nikamwambia msimshike. Anagaragara pale. Nikaamuru sasa wekeni pembeni ale mikwaju ya kutosha ya kiroho. Halafu baadaye walipiga mikwaju, alipotoka pale na kichaa kikaondoka. Yaani ile Ametoka pale, nimemaliza mkutano kwa sababu alikula mikwaju ya kiroho kuanzia na ubiri mpaka anamaliza kuhudumia watu. Halafu mwisho nikaenda kumalizia na kichaa kikaondoka, mpaka na leo sio kichaa. Nikasema hawa ndio waga na watafuta. Hawa ndio waga na watafuta. Tukiwa hapa kwenye mkutano, kuna nyoka mmoja alichomoka. Unajua ni peupe, uwanja mweupe. Alichomoka nyoka. Huyu mke wangu alikuwa amekaa na mtoto wake na wengine wamekaa kwenye mkeka, anakwenda kuingia kwenye sketi. Nyoka amekuja spidi, nasikia watu, anafika pale, nyoka anataka kuingia, wakaruka pembeni. Wameruka pembeni ile nyoka, nikasema kwa jina la Yesu. Halafu nyoka akaanza yuko za hapa, anashindwa hata kuondoka. Shujaa mmoja akakanyaga kichwani, kacha, akasigina, nyoka akafia pale. Sasa nakwambia hivi kwa sababu gani? Kwa sababu hiyo inaitwa uwezo wa rohoni, uwezo wa Mungu aliye hai. Mungu tunayetumika naye sio Mungu wa kukopi au sio Mungu wa kuchonga, wa kuchovya. Ni Mungu yule halisi ambaye ana uwezo halisi. Na ndio maana injili yenyewe ambayo inatakiwa ihubiriwe sio injili ya maneno matupu peke yake, ni injili ya ishara na maajabu yanayoambatana hilo neno. Imeandikwa kwamba na ishara zitaambatana na wao, kwamba ishara hizo ni kuponya wagonjwa, ishara hizo ni kufungua waliofungwa, ishara hizo ni kufufua waliokufa, ishara hizo ni kutoa mapepo ndani ya watu. Nami nasema hivi, yaliyojificha lazima yafichuke, na Mungu yuko tayari kufichua ile shida ambayo umeipata muda mrefu na hujajua tatizo lake limeanzia wapi. Bwana atafichua kwa unabii, Bwana atafichua kwa upako wa nguvu za Mungu. Roho Mtakatifu ataanza kutembea na utukufu wake utatamia kila mmoja. Hata kama tatizo limedumu muda mrefu, saa yake ya kuexpire imefika, lazima litakatika kwa jina la Yesu aliye hai. Nguvu ya kufichua. Sema uwezo wa kufichua. Sema uwezo wa kufichua. Laana za kishetani ziko juu ya watu. Watu wanatembea wakiwa kwenye nguvu za giza na wanatembea wakiwa kwenye vifungo, wanaomba wakiwa kwenye vifungo. Unajua ukiwa umefungwa huwezi fanya kitu. Hauwezi kumtumikia Mungu ikiwa umefungwa vifungo. Na nikwambie sasa, kila mmoja wetu anahitaji deliverance mahali fulani. Kwa sababu tatizo ambalo ni deep huwezi kutumia nguvu, tatizo ambalo ni deeper au deepest huwezi kutumia nguvu ya deep kuweza kulitatua. Tatizo ambalo ni stronger huwezi kutumia nguvu ya strong. Hasa niongee vizuri ili uweze kunielewa. Tatizo ambalo lenye nguvu zaidi huwezi kutumia nguvu kulitatua. Sijajua kama unanielewa. Kuna nguvu, nguvu zaidi, nguvu kuzidi. Yaani nguvu, nguvu zaidi, nguvu kuzidi. Sasa tatizo la kutumia lenye nguvu zaidi huwezi kutumia nguvu kulitatua. Ina maana tatizo, uwezo wa tatizo inatakiwa ulingane na nguvu ya hilo tatizo. Yaani uwezo wa kutatua tatizo inatakiwa uzidi hilo tatizo ama ulingane na hilo tatizo. Unaelewa vizuri? Ndio maana mtu aliyelogwa na mtu aliyeenda kutoa kuku kwa mganga tofauti na tatizo la mtu aliyelogwa kwa mtu kutoa ng'ombe kwa mganga. Unajua ulozi huko wa tofauti. Sadaka kubwa inaleta matokeo makubwa. Umeelewa vizuri? Kwa mfano ukikutaga sadaka kwenye makanisa, madhabahu, sadaka ya viwango viwango, sio kwamba ni utapeli. Ni halisi kabisa. Sadaka kubwa inaleta matokeo makubwa. Kama unavyoona Yesu ni sadaka kubwa kuliko zote. Tulikuwa tunatibiwa kwa ng'ombe, yani ng'ombe au mbuzi au kondoo ndo anatumika kama nini? Kiambata cha kusafisha dhambi. Lakini Yesu alipokufa msalabani, tayari uwezo wa kusafishwa dhambi unategemea damu yake ambayo ni damu bora kuliko zote. Sasa amesoma pale mwanzo kwamba tumekombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au kwa dhahabu, bali kwa damu ya thamani ya mwana kondoo isiyokuwa na ila. Kwa hiyo kumbe sadaka ya Yesu imefanyika bora kuliko sadaka zote na inapoa kuliko sadaka zote. Imetolewa miaka 2000 iliyopita, lakini mpaka leo bado inaongea na inasema. Kwa hiyo mtu aliyefungwa kwa mchawi au kwa madhabahu za kishetani na sadaka kubwa, Nguvu ya kutumika kumfungua lazima iwe kubwa zaidi. Sema amina. Na ili ufungue hiyo tatizo, lazima ujue tatizo lenyewe ni lipi. Hauwezi kuvunja tatizo kabla hujajua tatizo ni lipi. Haiwezekani. Ndio maana nasema uwezo wa kufichua matatizo yaliyojificha kwa jina la Yesu na kwa upako wa Roho Mtakatifu aliye hai. Uko hapa lakini huelewi kile kinachoendelea. Kuna mtu yuko hapa lakini una ndoa mbili. Yaani ndoa ya kwanza unayo ya kiroho. Umeolewa na mwanaume wa giza wa kiroho. Huyu anatembea na wewe kila unakoenda. Hata usiku analala na wewe na anaamka na wewe. Na unategemea upate mchumba uolewe au hiyo ndoa yako idumu. Haitadumu. Kwa sababu tayari spiritual wewe ni mke wa mtu, ni mke wa jini, umeolewa na mashetani, umeolewa na mzimu. Lazima rohoni kutakuwa hakuna vitu vinaenda vizuri. Na watu wengi wanasumbuka kwamba unashughulika na kupambana kimwili, lakini matatizo yako yameanza katika ulimwengu usioonekana. Unafanya biashara, hakuna pesa inaonekana, kwa sababu mikono yako kiroho imechukuliwa, imefichwa, imefungwa ama imekatika mikono. Niliombea mwanamume mmoja akasema, juzi tu nimeota kuna watu watatu wanaume wamekuja wameondoka na viganja vyangu. Yaani jamaa alikuwa amelala usiku, halafu akaota ndoto kwa jamaa wamekuja na panga watatu. Akasema haya, weka hapa. Wakaweka mkono kwenye limti fulani. Kacha! Kiganja kikaruka kule. Na huu hapa. Kacha! Kikaruka kule. Halafu akasema haya, akabaki hana viganja vya mikono. Anaangalia na mikono. Sasa ndoto hii namna gani? Ina maana kwamba yule tayari mikono yake imeshaenda hivyo. Imeshaenda hivyo, mikono yake imeshaenda. Imeshaenda, ndo hiyo imeenda. Akaniambia sasa, mtu wa Mungu, ninafanya, yule jamaa anafanya kazi, anafyatua tofali anavyoweza, lakini wapi? Hela haionekani inakotoka wala inakoenda. Akipata hela ni kama vile ameruhusu matatizo yanakuja, yanakimbia, yanaondoka na hiyo pesa. Nikamwambia mikono yako ilichukuliwa. Baada ya kuanza kuomba, akaanza kusikia vidole vinawasha, yani mikono inawasha, anafanya kukuna namna hii. Wale watu wanaosemaga mikono inawasha na bahati ya hela, wewe hujui kwa sababu ya ujinga. Hiyo sio bahati ya hela, ni kwamba umeibiwa nyota. Yaani mikono yako hii, kuna limtu fulani linaduka mahali, linatumia hiyo mikono kuweza kuhesabu. Linahesabu hela kwa mikono yako wewe. Nyota ya mikono yako imechukuliwa, imeibiwa, lakini wewe haujui. Unashangaa eti hicho inacheza, nasema leo nitaona maajabu, kwa hiyo kuna jambo litatokea. Yaani macho yako ya rohoni yamechukuliwa, mashetani wanayatumia kufanya kitu fulani mahali. Wewe unawaza kwamba hayo macho yako eti jicho likicheza kwamba kuna maana utaona jambo fulani. No, umefichwa, yamefichwa machoni pako. Na shetani ana enjoy kweli, akiona umefichwa machoni anawaza wewe kila siku unaomba tu. Unajua unapoomba kitu huna ufunuo nacho, hauwezi pata matokeo. Cha kwanza mwambie Yesu, nataka ufunuo, nataka kujua tatizo limeanzia wapi. Kama tatizo lilianzia kwa babu zangu, ninaanza kutembea kwenye ulimwengu wa roho, najitenganisha na ukoo ya laana, najitenganisha na familia iliyolaaniwa na kutatanishwa, familia ya matatizo na shida na mikosi. Ninatoka kwenye familia kuanzia sasa, ninaenda kwenye familia ya Yesu iliyobarikiwa. Maana Wagalatia 3 mstari wa 13, Mungu alitukomboa katika laana ya Torati, akatuhamisha, ametuingiza kwenye ufalme wa Yesu Kristo. Maana imeandikwa kwamba amelaaniwa kila mtu angikwae mtini. Kwa hiyo kumbe mimi kwa kumwamini Yesu Kristo nimeshakombolewa kwenye laana ya umasikini, laana ya upasa, laana ya umasikini, laana ya kutokufanikiwa, laana ya kutokuendelea, laana ya kutokuolewa, laana ya kutofanikiwa. Nimeshakombolewa zamani. Magonjwa sio sehemu yangu tena, wala matatizo sio sehemu yangu tena, wala shida sio sehemu yangu tena, kwa maana Yesu Kristo alipokufa msalabani alimaliza kila kilichokuwa cha kwangu. Aliondoka na shida zangu, aliondoka na matatizo yangu, aliondoka na magonjwa yangu, aliondoka na dhiki zangu na shida zangu. Ameshinda mauti Yesu Kristo, alikufa akafufuka, na amemshusha Roho Mtakatifu kwa ajili ya operation ya moto. Kwa hiyo tuna uwezo wa kushambulia na kutoka kwenye shida zetu na matatizo. Haiwezekani tukawa kawaida, kwa sababu Yesu si wa kawaida. Unatembeaje kikawaida kawaida? Yesu sio wa kawaida. Mimi huwa na mwendo wa jeuri sana. Ukiniangalia huwa si mtu ambaye Kwanza naelewa mamlaka niliyo nayo. Kwa niko mtaratibu kabisa. Nikienda mahali nakaa kama mfalme anakaa. Sio kwa kiburi, nakaa kama mfalme anakaa. Yaani kwa mfano nikikaa kwa nasema oh, mfalme anakaa, ninakaa. Haya, mfalme anatembea, naanza kutembea. Mfalme anaongea, naanza kuongea. Nikipiga simu mfalme anaongea. Nikifanya hivi mtu fulani anaongea. Hiyo ndio mentality ambayo kila mtu lazima awe nayo. Sio unakuwa na mentality ya hofu hofu. Kuna kamtu kanakutishia kanasema utaona, halafu nawe unaanza kutishika, unapiga na simu kwa mchungaji, baba, yani kuna mtu ananitishia. Aya, yani mchawi kakutishia kwamba utaona, mwambie sikiliza, mimi kwenye wachawi waga sina mchezo. Mchawi azikwe tu. Laiti kama ungejua wachawi wanachokifanya kwenye maisha ya watu. Sio kwamba Yesu hawapende. Mimi napenda wachawi waokolewe. Lakini ukiingia kwenye mstari naondoka na wewe kwa jina la Yesu Kristo. Lazima yani ni kama vile mtu ana treni iko kwenye mwendo alafu anaenda anakinga kifua. Hawatakuona, utabaki sembe tu, utabaki unga tu. Ndivyo ilivyo mchawi hastahili kuishi. Kwa maana ya kuishi, wanakula nyama za watu, wamefunga ndoa za watu, wameharibu hatima za watu, wamefunga biashara za watu. Kuna watu hapa nawaona kuna giza la kichawi juu ya maisha yao. Nikikutazama naona kuna kivuli cha kichawi ambacho kimekaa kwenye uso wako. Kila mtu akikutazama naona kama mwanamke mzee, kumbe ni binti mdogo kabisa. Mtu akikuangalia na kibibi kizee, kumbe ni msichana wa darasa la 7. Mtu akikuangalia na babu mzee, kumbe ni kijana miaka 20. Yaani kuna kivuli umevikwa, kuna sura isiyo ya kwako umevikwa. Leo nataka kufichua hiyo kitu, na naona upako unatembea kuanzia hapa, unaanza kusogea mpaka kule nyuma. Upako unatembea kwa jina la Yesu Kristo. Kila mtu aliyefungwa kwenye vifungo vya giza ataanza kuachiliwa kuanzia sasa. Mamlaka za giza zitaondoka na mashetani wataachia maisha yako, mapepo watafichuliwa. Na achilia nguvu ya kufichua. Simama juu kwa miguu yako. Kuna nguvu ya kufichua inaanza kutembea. Herako kopota makateka taya heriko kosia malesko branda hemarakatata ya malokosia heriko kosia mandala mama baba baba sando rabasaka tatataya. Funika macho yako, nyosha mikono yako juu. Nasikia uwezo wa Bwana umevamia nyumba. Kuna watu wanaanza kufunguliwa hapo. Maasha zikaa tayari, kaa tayari. Shatatatatatatatata. Beba leta mbele roko pakate hesoko pragatakate tete. Ni nguvu ya kufichua, fichua, fichua, fichua. Na achia upako wa kufichua. Kuna moto unaanza kufichua, kuna moto unaanza kufichua. Upako. Funika macho. Fungua moyo wako, fungua moyo wako. Kuna nguvu inafichua, kuna nguvu inafichua, kuna nguvu inafichua. Naona upako kwa mwanamke mwenye kilema pale nyuma, ana matatizo ya tumbo, tumbo lako linafunguliwa. Yule binti mwenye pochi nyeusi mbele yake, naachia moto kwenye tumbo lako, tumbo lako limechukua, limefichwa. Naachia moto, naachia moto, naachia moto. Simama hapo hapo ulipo, kuna nguvu zinatembea. Shakatatatatatatata. Upako. Yule mwanamke mwenye kilemba cheusi pale, kamata paji lake la uso. Huyo hapo mwenye kilemba cheusi, kamata paji lake la uso. Yes, kwa moto wa Bwana. Rakatapa. Upako. Shababababa. Rakusekete tetete. Himarakatabababa. Shandori ya masata. Naweka moto, naweka moto, naweka moto. Naweka moto, naweka moto, naweka moto. Shandora baba baba baba. Kuna mtu anajuliana, kuna nguvu ya giza ambaye inashughulikia maisha yako. Ninaweka moto kuanzia sasa. Upako. Upako.
Yes.
Upako.
Yes.
Upako. Waendelee kula mikwaju ya kiroho. Shalalalala. Yule dada mwenye kilemba cha ng'aling'ali pale, kuna mzimu naona huko ndani yake. Kuna roho ya mzimu yule pale. Huyu hapa mwenye kilemba cha kung'ang'aa mbele, huyu hapa kuna mzimu uko ndani yake. Naona kuna roho ya mzimu iko ndani yake. Asimame hapo hapo, usimlete kwanza mbele. Nataka uwezo mshughulikie akiwa hapo hapo, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Na yule binti pale, kuna roho ya kiageti, kamata huyo.
Yes.
Kamata huyo. Shandara baba sokotabaya herakos.